بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu ya aqida, kitabu cha Al-Qawaid Al-Muthla Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, tulikuwa tumefikia katika al-fasl الثالث qawaid fi adillati al-asma'i was-sifat. Tukasoma qaida ya kwanza, na biidhnillah ta'ala leo tutaanza na qaida ya pili inayosema: قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية: الواجب في نصوص Quran والسنة إجراؤها على ظاهرها دون تحريف، لا سيما نصوص الصفات، حيث لا مجال للرأي فيها. الواجب في نصوص Quran والسنة، واجب juu ya nusus za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijra'uha ala dhahiriha, ni kuzipitisha kama zilivyokuja katika dhahiri yake. وسيذكر المصنف رحمه الله معنى الظاهر في القاعدة الرابعة. أتتاج المصنف رحمه الله maana ya dhahir katika qaida ya nne ambayo tutakuja kuisoma biidhnillah ta'ala. Duna tahrif, والتحريف بمعنى إمالته عن المعنى المتبادر منه إلى معنى آخر لا يدل عليه اللفظ ولا يدل عليه دليل. Ni kuipondoa maana inayokuja moja kwa moja mtu anaposoma ile nas, akabadilisha maana, kaweka maana isiyokuwa hii, maana ambayo sio makusudio katika ile nas, wala maana hiyo haina dalili la katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, ukaja katika sifa ya yad, sifa ya mkono, sema yad bimaana alquwa au alqudra, kama wanavyofasiri kwa tafsiri mbalimbali, na kila mmoja ana tafsiri ya kwake, kwa sababu akili za watu zatofautiana. Hawa watu wa ilmu al-kalam, kuna wengine wasema yad ni quwwa, wengine wasema yad ni qudra. Hii ndiyo ainu tahrif. Kivipi? Kwa sababu moja kwa moja inavyokuja, bali yadahu mabsutatani, المعنى المتبادر في الذهن ni kwa hapa kinachokusudiwa nini? Ni mikono miwili. Wao wakafanya tahrif, wakabadilisha hii maana, wakasema ni maana ya yad ni qudra ama ni quwwa. Taib, dalili yenu Katika kuyasema haya nini? Hakuna dalili. Basi akili zetu zatuambia hivyo. Na ukimwambia hiyo hiyo tuitumie ni qudra ama ni quwwa, wafasiri vipi? Bali yadahu mabsutatani, mikono yake yote miwili ni mikunjufu. Utasema qudratahu ama quwwatahu, nguvu mbili ama kudra mbili zahesabika. Mnafahamu zio? Na yoyote anayefanya tahrif katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo amefananisha, kisha ndiyo akafanya tahrif. Yadullahi fawqa aydihim, sema qudratullah au quwwatullah, nguvu ya Allah. Kwa sababu katika akili yake yeye mwanzo amefananisha, alipofananisha akaona wacha nikatae. Na ndio watu wa ilmu al-kalam walivyo, wao hufananisha. Vipi utafananisha mkono wa yule aliyesema wama qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, yule ambaye kwa mkono wake atazishika mbingu zote, ufananisha na mkono wa nani wewe? Na ardhi yote ataikamata kwa mkono wake, wewe wafananisha na wanani? Akili yako yafanya kazi? Kama akili ingelikuwa timamu huwezi kufananisha. Kwa hivyo alivyofananisha akasema basi maana yake itakuwa ni qudra. Tayib, wasemaje kuhusu aya ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kilichokuzuia wewe Iblis kusujudia kile ambacho nimekiumba na kukitengeza kwa mikono yangu miwili? Tayib, tumetaja huu mfano ashabu tahrif kuwa mara nyingi utawakuta wabadilisha ile nas kutokamana na dhahiri yake bila ya dalili, la katika Quran wala sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم قال الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى: ودليل ذلك السمع والعقل. ودليل ذلك أي على الدليل على وجوب إمرار نصوص القرآن والسنة على ظاهرها دون تحريف من السمع والعقل. أما السمع فقوله تعالى: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. الشاهد من الآية بلسان عربي مبين، أي بين يفهم. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Quran kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi, ambayo kila mtu yuwafahamu, anaelewa lugha ya Kiarabu. Wa qawluhu inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili tupate kuizingatia na kuifahamu, ndio tuifuate. Wa qawluhu inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun kadhalika. Thumma qala وهذا يدل على وجوب فهمه على ما يقتضيه ظاهر باللسان العربي إلا أن يمنع منه دليل شرعي.
Na hizi zote ni dalili ya uwajibu wa kufahamu hizi nusus kwa dhahiri yake, kwa sababu maneno yako wazi, hayahitaji mambo mengi, ni dhahir tu, uchukue vile vile utafahamu kwa lugha ya Kiarabu, isipokuwa ikija dalili ikabadilisha maana lile neno, ile dalili, hapo ndio utakubaliana nayo. Tuchukulie mfano hadith الذي أخذناه قريبا في الأدب المفرد، الحديث القدسي أن الله يقول لعبده مرضت فلم تعدني, nilikuwa mgonjwa hukuja kunizuru wewe. Yule mja atamwambia kaifa tamradhu wa anta rabbul alamin, vipi utakuwa mgonjwa na wewe ni Mola wa walimwengu wote? فيقول الله سبحانه وتعالى ألم تعلم أن عبدي فلانا كان مريضا, ulikuwa hujui kuwa mja wangu fulani alikuwa mgonjwa? Alam ta'lam annaka law udtahu lawajadta dhalika indi, hujui kama lau kama ungelimzuru ajiri yake ile ziara ungeipata hapa kwangu leo. Ashahid katika hadithi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema maridtu. Ahlul kalam waweza kutuambia mbona hii hamuchukui katika dhahiri yake, mkasema Allah ana sifa ya ugonjwa. Tusema la, kwa sababu katika hadithi hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasherehesha maana yake nini. Alam ta'lam anna 'abdi fulana au ama alimta anna 'abdi fulanan kana maridan, hukujua kuwa mja wangu fulani alikuwa mgonjwa? Lau kama ungelimtembelea yule mgonjwa ajiri yake ungepata kwangu. Ndiyo maana ya yale maneno. Na hii hadithi wallahi ni msingi mkubwa, lau kama mtu angeliufahamu kuwa lau kama lile neno au ile sifa hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale itakuja nasi ya kutueleza kuwa hii si katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hii hadithi. Mefahamu? Tayeb. Mathalan قول الله تعالى وجاء ربك، ظاهره أن الله تعالى هو الذي يجيء. وجاء ربك، ظاهر yake kuwa anayekuja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma man qala yaji'u amru Allah, amri Allah ndio itakayokuja, fahadha qad sarafa dhahir an-nass, huyu atakuwa amebadilisha dhahir ya nas. Fayalzamuhu madha? الدليل, itamlazimu atupe dalili. Wala dalila ma'ahu fahuwa muharrifun linnas, hana dalili. Kwa hivyo huyo atakuwa ameharibu ile nas inavyotakikana kufahamika. وهكذا قول النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. نأخذ هذا المثال. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya dunia kila usiku. Dhahiruhu anna Allah huwa alladhi yanzil. Dhahiri ya hadithi ni kuwa anayeshuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai qalu yanzilu almalak, kuna malaika yuwashuka, au al-amr au ar-rahma, kutaja vitu aina mbalimbali na vinginevyo. Waqad sarafa dhahir an-nas falzamuhu madha? Ad-dalil. Lete dalili kuwa maana yake ni malaika. Masahaba walikuwa hawajui hiyo, lakini maadamu wewe unjua kuliko masahaba, basi tupe na dalili. Wala dalila ma'ahu fahuwa man? Fahuwa muharrifun linnas, aharibu maana ya nas. وقد ذم الله تعالى اليهود على تحريفهم. الله سبحانه وتعالى amewasimanga Mayahudi kwa sababu ya tabia hii ya tahrif, kubadilisha maana. Wabayana annahum bitahrifihim min ab'adi an-nasi 'anil iman, kisha akatubainishia kwa sababu ya tahrif waliokuwa nayo, wao ndio watu walio mbali kabisa na imani. Faqala Afatatma'una an yu'minu lakum, yani alyahud, وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وقال تعالى: من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا. Mayahudi hao wanaobadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile anavyotakikana yafahamike. Tizama walipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qulna lahum udkhulul baba sujada, wakaambiwa waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Kwa hivyo amri ni kuwa waingie sujadan, ain wa hum khadi'un, wakiwa na khudhu' na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waseme hittatun, ay hutta anna khatayana, tufutie madhambi yetu. Fadakhalu wa hum yazhafuna ala astahihim, wakaingia wakijiburuta na makalio yao kwa nyuma nyuma. Si watuambia tuingie sujadan, sisi tuingia kwa makalio yetu kusudi. Waqalu hintatun, ay habatun min sha'ir, tembe ya ngano, hintatun, basi kusudi tu. Na hawa walipoambiwa arrahmanu ala al'arshi istawa, qalu istawla, wakaongeza lam, istawa, wakaongeza lam, istawla. Kama vile Mayahudi walipoambiwa waseme hittatun, wakaongeza nini? Nun, wakasema hintatun. Fama ashbaha lam haulai binuni alyahud, imefanana iliyoje lamu ya watu wa istaula na nun ya hintatun ya Mayahudi. Kisha wanapoambiwa nyinyi lakini haijatokeapo katika lugha ya Kiarabu kufahamika neno istawa bimaana istaula, yani ametawala. Wakatafuta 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 kweli kweli ushahidi katika lugha ya Kiarabu kuwa istawa yaweza kuja katika maana nini? Istaula. Mwisho wakapata ubeti uliokuja baadaye qurun baada ya masahaba, qad istawa bishrun ala al-Iraq min ghairi sayfin wala damin mihraq. Sema si hii hapa intumika albayt alyatim, ndio ikatumiwa ubeti. Wakasema huu ndio tunaoutegemea. Tena hawana haya katika vitabu vyao wote hao mutakallimin, wakawa wauweka huu ubeti ambao haufahamiki na watu wa lugha vigogo tangu jahilia, kaja baadaye, ambao sio maana yake. Maanake ni kama walikwenda kwa wanaovioni wa lugha wakawaambia, hebu tusaidieni jamani, hii stawa hii hakuna mali kuja staula maana yake. Watu wa lugha vigogo wakamwambia hiyo wala mtaipata. Kaona wacha tuutafute huu beti maskini yatima huu, tuubandike tuseme huu hapa tunao basi. Lakini katika lugha ya Kiarabu hii maana haijajulikana. Kwa hivyo ni kama mfano wa tabia ya nani? Alyahud, hakadha kana. Wa amma al-aql fa inna qala falianna al-mutakallim bihadhihi an-nusus a'lamu bimuradihi min ghayrihi. Yule anayezungumza haya maneno hizi nusus, yeye ndiye anayejifahamu zaidi na anayefahamu makusudio yake kuliko mtu yeyote. وقد خاطبنا باللسان العربي المبين، وقد خاطبنا باللسان العربي المبين، na amezungumza na sisi kwa ulimi wa Kiarabu, yani kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Fawajaba qabuluhu ala dhahirihi, ikawa ni wajib kukubali yale maneno kwa dhahiri yake. Wa illa lakhtalafat al-ara wa tafarraqat al-umma. Tizama haya maneno ya mwisho Sheikh Al-Uthaymeen, ni muhimu sana. Qala wa illa lakhtalafat al-ara. Kwa nini? Kwa sababu watu wa ilmu al-kalam wameregesha fahamu ya nusus sifat katika akili zao, wala sio katika dalili za Quran na Sunna. Na akili za watu ziko tofauti. Ndio pale ukaona wao wakisema kuwa istawa ina tafsiri zaidi ya 15 kwa wao kulingana na akili zao mbalimbali. Huyu afikiria hivi, yule afikiria vile. Ndio pale Ibn Qayyim akawajibu akasema, la walladhi istawa ala al-arshi laysa lahu ma'nan illa wahid, na apa kwa yule ambaye yuko juu ya arshi yake, amelingana juu ya arshi yake, haina tafsiri isipokuwa ni moja peke yake. Thumma stawa ala al-arsh, kama ilivyokuja. Kwa hivyo watu watatofautiana kwa sababu akili zao ziko tofauti. Kila mmoja atafikiria istawa, mimi naonelea iwe hivi maana yake, na mwingine atasema la, mimi naonelea iwe hivi. Yule akimwambia lakini sivyo, kama atamwambia na wewe una ubora gani wa akili kuliko mimi, nikubali yako wewe usikubali yangu. Unaonaje? Utamjibu nini? Na aje watatu afikirie yake pia kwa akili yake, aseme mimi naona ni hii maana yake. Tayib, mkimwambia nyinyi wawili lakini tosha bana, sisi wawili tushatoa, kwani nyie mna akili kubwa kuliko mimi, mnilazimisha mimi kufuata yenu, nyinyi pia fuateni yangu. Sasa umma mwisho utakuisha katika nini? Ikhtilafat ambazo hazina mwisho. Na hili jambo nafikiri liko wazi. Kwa hivyo ni wajib katika nusus za Quran na Sunna kuzipitisha kama zilivyo katika dhahiri yake. Amiruha kama jaat, kama vile zilivyokuja bila kaif, kama walivyokuwa wakisema salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة، قاعدة تات، ظواهر نصوص الصفات معلومة لنا باعتبار ومجهولة لنا باعتبار آخر. Hii ni mojawapo katika qawaid ambazo ni muhimu sana kwa mwanafunzi uzifahamu. Dhawahiru nusus as-sifat, dhahir ya nusus zilizozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ma'lumatun lana bi'tibar, ay ma'lumatul ma'na, sisi twafahamu maana yake kwa upande mmoja. Wa majhulatun ay al-kayfiyya, majhulatun lana bi'tibarin akhar ma'nahu al-kayfiyya, ama zipo vipi zile sifa, hilo ni jambo ambalo sisi hatujui, lakini twaelewa maana yake. ولهذا أجاب الإمام مالك لما سئل عن كيفية استواء الله على عرشه قال الاستواء غير مجهول. Na katika riwaya nyingine الاستواء معلوم أي معلوم المعنى, sisi tuelewa maana yake, maanake ni lugha ya Kiarabu inayoeleweka. Qala wal kayfu ghayru ma'qul, au qala wal kayfu majhul, namna ilivyo hii sifa sisi hatujui kwa sababu hatujaiona. Ndio maana ya ma'lumatun lana bi'tibar الاستواء ma'lum, tunajua maana yake. Wa majhulatun lana bi'tibarin akhar, yani la na'rif al-kayfiyya, hatujui namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال فباعتبار المعنى هي معلومة وباعتبار الكيفية التي هي عليها مجهولة. Ndio haya maneno niliyotaja sasa hivi. ثم قال وقد دل على ذلك السمع والعقل. Na hapa atatoa dalili kwa nas ya ayat za Quran na pia kwa akili.
Qala amma as-sam'u faminhu قوله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Hiyo ni moja. وقوله تعالى إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، mbili. وقوله جل ذكره وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Hizi ni aya tatu. Na katika maelezo hapo chini pia ataeleza kulingana na vile alivyozipanga hizi aya. Qala rahimahullah, katika aya ya kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, al-aya liyadabbaru ayatihi, qala wat-tadabbur la yakunu illa fima yumkinu al-wusul ila fahmi, ili upate kuzingatia aya za Quran bila shaka ni lazima kile kitu ulichoamrishwa kukizingatia uwe wakifahamu. Utazingatia vipi kitu ambacho hukifahamu? Liyatadhakkara al-insan bima fahimahu minhu, ili apate kukumbuka yule mja kwa kile alichokifahamu katika zile nusus alizozisoma. Kwa hivyo ikiwa Quran imeteremshwa kwa ajili ya sisi kuizingatia, kisha upate mtu akwambia hauwezi wewe kufahamu nusus sifat, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndiyo kilichokuwa muhimu zaidi katika yale maneno aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lile jambo muhimu zaidi ndiyo tuambiwa kuwa hatuwezi kufahamu maana yake. Kamkuta mtu akwambia intabe, chunga sana, ukifahamu nususu sifat utakufuru wewe. Unajua dhahiri ya Quran ni ukafiri wewe. Wako ambao washazungumza maneno kama hayo. Dhahiri ya Quran ni ukafiri. Yaani ukisema bali yadahu ni mikono miwili, wewe utakufuru. Na ukisema wayabqa wajhu rabbika, ukamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala uso, wewe utakufuru. Na mengineo wanaoyasema watu wa ilmu al-kalam. Maneno mengi sana wanayozungumza. Sasa hapa hii aya tuwekea wazi kuwa tuizingatie hii Quran. Na vipi kuizingatia Quran? Ni kuwa mwanzo uelewe maana ya kile unachokizingatia, ndio utaweza kuzingatia. Pili, katika aya inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa kaunu al-Qur'ani Arabiyyan liyaqilahu man yafhamu al-arabiyya, na kuwa Qur'an ni kwa lugha ya Kiarabu ili apate kuifahamu yule anayefahamu lugha ya Kiarabu. Yadullu ala anna ma'nahu ma'lum, hii ni dalili ya wazi kuwa maana yake yajulikana na iko wazi. Wa illa lama kana farqun baina an yakuna billughati al-arabiyyati au ghayriha, lau kama itakuwa hayafahamiki basi hakuna tofauti ya kuiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu au lugha nyingine, takuwa yote ni sawa. Bimaana sisi tusoma radhiyallahu anhum na kwingine tusoma wa ghadiba Allahu alayhim, eti hatuelewi tofauti ya radhiyallahu anhum na ghadiba Allahu alayhim. Kuna mtu aelewi hapo maana yake ambaye yuelewa Kiarabu? Ghadiba Allahu na radhiyallahu, hakuna tofauti hapa? Ipo eh? Wao wasema hakuna tofauti, yote hatuelewi sisi, hatuelewi maana yake ni nini, kwa sababu tukielewa tu itabidi tuthibitishe ile sifa, na tukithibitisha ile sifa tutakuwa tushafanya nini? Tushakufuru. Kwa hivyo bakia hivyo hivyo wewe uelewe. Hii madhhab ya mufawwidha akhbath aqaid almutakallimin, akhbath aqida. Hii ndio aqida khabithi katika zote, mufawwidha, kuwa nususu sifat hatuelewi sisi maana yake ni nini.
Kanikumbusha tukio lililompata Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad hafidhahullah. Asema yupo mzee mmoja amweleza kisa kuwa alimuona mtu aomba maiti, aomba wafu. Akamwambia, bwana wewe wafanya shirki wewe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia kwa nini? Yule bwana akasema, mimi nikatoa aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kumtishia kutokana na dhambi ya nini? Ya shirki. Yule bwana akamwambia, angalia hizi aya mimi na wewe hatuwezi kuzielewa hizi, hata kama ulama ndio wataelewa. Mimi na wewe hatuwezi kuelewa, sisi watu wa kawaida tu. Yule mzee ana hikma, sema mimi nikanyamaza. Mara sema tumekaa pamoja, akaja binti yake mdogo yule bwana. Yule binti yake alipokuja pale wacheza na yule mzee, akamwambia mzee, waonaje ukamuoa huyu mtoto? Sema yule bwana akakasirika, wewe wasema nini? Alikuwa anasema si umuoe huyu. Vipi nitamuoa mimi na huyu ni binti yangu? Na Allah asema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum. Akamwambia hiyo aya mimi na wewe hatuwezi kuelewa hiyo, mpaka maulama hiyo, si ndivyo eh? Yani hawa mabwana zile aya ambazo zawatandika waziwazi wakwambia hii huwezi wewe kuelewa, hii mpaka maulama. Lakini zile ambazo zaenda na vile walivyo wao ni sawa, zile zaeleweka. Yani yule yule mtu ukamwambia sahihi, hii unaofanya ni shirki. Kwa nini? Qala Allah Ta'ala kadha wa kadha, ukamtolea dalili. Huyu huyu atakwambia wewe bado hujafikia daraja ya kufahamu hizi aya. Lakini yeye ukamwona na mtoto wake atembea naye, ukamwambia mtoto, mwanangu nakuhusia mwangalie vizuri huyu babako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema bil walidaini ihsana, antuhusia tuwafanyie ihsani nani? Wazee wawili. Yule baba atafurahi, mashaallah, musie bana. Kwa hivyo hapa zinaeleweka aya, lakini aya inapokutandika wewe wasema nini? Haieleweki. Ama hamjawaona nyinyi mkiwaambia jambo fulani nasema yani wale mashehe wetu hawakuelewa, muelewe nyinyi eh? Usema hivyo wale wote hawakuelewa, wewe ndio waelewa. Hivi ndivyo wanavyofanya, kuwa wao wachukulia kila ambacho wakiona wazi cha wagota kuwa hiki hakieleweki maana yake, wachana nacho. Ndio madhhab ya mufawwidha, kuwa nusus za sifat wao husema kuwa zile hazieleweki, bimaana alif lam mim, ha mim, taha, sad, qaf, nun, hizi ni herufi sio za Quran. Wanaovioni waeleza malengo yake, lakini maana yake Allahu aalam, sio wao wasema qaf, na Allah asema nini? Inna Allaha sami'un basir mathalan. Asema hii inna Allah sami'un basir na hii qaf zote sawa, zieleweki nini? Sababu hawataki kuthibitisha sami' na basir. Qala يعني في قول الله تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. قال وبيان النبي صلى الله عليه وسلم القرآن للناس شامل لبيان لفظه وبيان معناه. Kubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huku kulikokusudiwa katika Quran, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, yaingia ndani yake kubainisha lafdhi yake, akawa ni mwenye kuwafundisha masahaba wake Quran namna ya kuisoma, kadhalika wa bayan ma'nahu, na kubainisha maana nini ya ile Quran. Ama wewe uliona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomesha maana ya Qur'ani yote, lakini katika sifat akasema hii mimi sijui, hii mimi sijui. Hakuna mahali alisema kitu kama hicho, bali alikuwa yuwafahamu kile anachokifundisha alayhi salatu wassalam mwanzo mpaka mwisho. Qala rahimahullah, wa amma al-aqlu, tuchukulie kwenye akili sasa.
لأن من المحال أن ينزل الله تعالى كتابا أو يكلم رسوله صلى الله عليه وسلم بكلام يقصد بهذا الكتاب، وهذا الكلام أن يكون هداية للخلق ويبقى في أعظم الأمور وأشدها ضرورة وهي التوحيد مجهول المعنى بمنزلة الحروف الهجائية التي لا يفهم منها شيء. Katika akili ni jambo la muhali Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe kitabu au amzungumzie mtume wake sallallahu alaihi wasallam maneno yanayokusudiwa hiki kitabu, na haya maneno yawe ni yenye kuwaongoza viumbe. Maanake Quran ni hidaya kwa watu, kisha iwe katika lile jambo muhimu kabisa ambao nini? Ni tauhid, majhula almaana, haijulikani maana yake nini. Ni kama mfano wa herufi zile alhijaiya, alif ba ta, ambazo hazijulikani maana yake nini, ni herufi tu. Lianna dhalika min as-safah alladhi ta'bahu hikmatu Allah ta'ala, ni katika usafihi ambao hikma ya Allah yakataa kabisa. Qala waqad qala Allah ta'ala an kitabihi, na Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu kitabu chake, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Kitabun uhkimat ayatuhu, fi hadha anna alqur'ana kullahu muhkam, Quran yote ni muhkam. والإحكام بمعنى الإتقان. Quran imeletwa imekamilika, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayana upungufu wowote. Kwa hivyo ikiwa hayana upungufu wowote, kivipi tena mwasema kuwa kuna maneno pale ndani ambayo mtume wake amemteremshia na hayaelewi yule mtume yale maneno alayhi salatu wassalam? Hiyo itakuwa ni katika jambo ambalo halilingani na hikma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. قال هذه دلالة السمع والعقل على علمنا بمعاني نصوص الصفات. Hizi dalili alizozitaja ni dalili za kipande cha kwanza cha hii qaida, ظواهر نصوص الصفات معلومة لنا باعتبار. Hizi dalili ni za hiyo. Wa amma dalalatuha, ay dalalatu as-sam' wal aql ala jahlina laha bi'tibar al-kayfiyya, faqad sabaqat fi al-qa'idati as-sadisa min qawaid as-sifat. Hiyo ishatangulia katika qaida ya sita katika qawaid za sifat, tumetangulia kuyazungumzia hayo. ثم قال رحمه الله: وبهذا علم بطلان مذهب المفوضة الذين يفوضون علم معاني نصوص الصفات. هنا حدد نوع التفويض الباطل. تفويض iko kwa namna mbili. Kuna tafwidh باعتبار الكيف، هذا واجب، yani kuiegemeza ilmu ya namna zilivyo zile sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni wajibu kwa kila Muislamu. Kuwa ziko vipi zile sifa sijui, Allah ndiye anayejua. Ile kaifia Allah ndiye anayejua. Na kuna at-tafwidh bi'tibari al-ma'na, maana ya zile sifa sisi hatujui. Hii ni tafwidh ya batil ambayo aizungumzia Sheikh rahimahullah ta'ala hapa, akasema wa bihadha, na kwa haya tuliyoyataja hapo juu, ulima, imefahamika butlan madhhab almufawwidha, ubatil wa madhehebu ya hawa mufawwidha, alladhina yufawwiduna ilma maani nusus as-sifat, ambao wafanya tafwidh kuwa hatujui sisi maana. Tazama vizuri, si kaifia, maana ya nusus za sifat.
Wayaddauna anna hadha madhhabu salaf, kisha wadai kuwa haya ndiyo madhhab ya nani? Ya salaf. Wasalafu bari'una min hadha almadhhab, na salaf wako mbali kabisa na madhhab kama haya. Waman qala inna madhhab as-salaf at-tafwid faqad jahila madhhabahum wajahalahum wakadhaba alayhim. Yoyote anayesema kuwa madhhabu salaf ni tafwidh, mwanzo jahila madhhabahum, huyu haijui madhhabi ya salaf. Tuchukulie mfano katika sababu nuzul ya qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Hadhihi almar'a almujadila, huyu mwanamke aliyekuja kumjadili Mtume sallam na kumwelezea yale yaliyotokea, mas'alatu dhihar. Aisha asema mimi nilikuwa nyuma ya ukuta, baadhi ya maneno nayasikia na mengine yanipita. Alipomaliza yule mwanamke, Mtume sallam bado amekaa pale pale, aya ikashuka, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Tizama, Aisha akasema subhana man wasi'a sam'uhu al-aswat, amfahamu maana yake kuwa Allah yuwasikia na kusikia kwake kumeenea kila sauti. Mimi nilikuwa hapo sikusikia vizuri, Allah amesikia yote. Kwa hivyo ameelewa maana as-sami' nini, kuwa Allah yuwasikia. Na Abu Razin radhiyallahu anhu wa ardhah amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayadhaku rabbuna, Mola wetu yuwateka hivi? Qala na'am. Mtume sallam akasema ndiyo. Qala wallahi ma na'dimu khairan min rabbin yadhhak, hatukosi khairi kwa Mola wetu ikiwa yuwacheka. Amfahamu maana yake. Huu ni mfano wa kuonesha kuwa huyo anayesema kuwa madhhab ya salaf ni tafwidh bado hajafahamu madhhab ya salaf. Wajahalahum, na amewafanya ni wajinga. Wewe hujaona mpaka wao wasema madhhabu salaf aslam, sababu walifanya tafwidh, ilikuwa madhehebu yao ni salama zaidi. Wa madhhabu al-khalaf a'lam wa ahkam. Ili nisiende mbali katika masala hayo, tutakuja kuyazungumzia katika aqidatul wasitiyya biidhnillahi ta'ala, lakini wacha niwaeleze kwa maneno ya sahali ili muelewe maana ya haya maneno. Maana yake ni hivi: mimi nimemshinda Abu Bakar na Umar na Uthman kwa elimu. Unaonaje wewe? Unaonaje maneno? Mimi ambaye nimekuja baadaye nimemshinda Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na masahaba wote kielimu, wale wako chini yangu. Mimi nina elimu kuliko wao. Maonaje ya maneno machafu maovu Haya ndio maneno ya mutakallimin. Madhhabu salaf aslam wa madhhabu al-khalaf a'lam wa ahkam. Hivi ndivyo wanavyozungumza wale masahaba. Hawakuyazungumza maneno madhehebu yao aslam, yanataka tafwidh, hawajui maana wala hawajui kaifia. Bimaana wale nani? Majahil, wao ndio wenye elimu, kinyume na ukweli wa mambo. Wakadhaba alaihim lianna hadha alkalam kadhib, ni uongo, wamewasemea uongo salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Na ndio pale Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi alivyokuwa yuwapinga kabisa masala ya tahrif an-nusus, na akijadiliana na wao akawaambia, mimi nawapa miaka mitatu, nileteeni nas moja tu kuwa salaf walikuwa wakifanya tahrif ya nusus, bali walikuwa wakiitakidi dhahiri ya ile nas iliyo. Na akasema qara'tu akthara min 100 tafsir lisalaf, nimesoma zaidi ya tafsiri 100 za salaf mwanzo mpaka mwisho. Mimi nawe tushasoma ipi? Ya Saadi ushasoma mwanzo mpaka mwisho?
Ibn Taymiyyah tu na Ibn Taymiyyah tu. Ibn Taymiyyah asema nimesoma zaidi ya tafsiri 100 mwanzo mpaka mwisho za salaf, sijaona hata mahali pamoja wakifanya nini, wakifanya tahrifu ya nas moja tu ya sifat. Hadha al-bahr al-amiq. Asema haya maneno, na mimi awaambia nawapa miaka 3, nendeni kafanyeni bahthi. Ila mijitu ya bid'a ilivyofanywa majahil na Ibn Taymiyyah, ndio maana mchukia paka leo. Wacha siku moja mbili tatu, miaka 3, nendeni, mimi niko kama Allah atatupa umri, njooni muniletee nas moja moja peke yake ya kuwa salafu mfanye tahrif, wala hakuna. Tahaddahum bihadha. Qala huna وقد تواترت الأقوال عنهم بإثبات المعاني لهذه النصوص إجمالا أحيانا. Zimekuja kwa tawatur aqwal za salaf katika kuthibitisha maana ya hizi nusus za sifat ijmalan ahyana, mithla qawlihim amirruha kama jaat bila kayf, hadha ijmalan. وتفصيلا أحيانا كما ذكرنا عن أبي رزين وعائشة رضي الله عنهما. وتفويضهم الكيفية إلى علم الله عز وجل. Lakini namna zilivyo zile sifa wakaigemeza ilmu yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale Imam Malik akasema nini? Alistiwa'u ma'lum, yani ghair majhul, ma'lum, wal kayfu majhul. Ona kaifia ndio wakaigemezea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه المعروف بالعقل والنقل، na katika jina lingine Daru Taarud al-Aql wan-Naql. Na hiki kitabu ni kitabu kikubwa sana chenye ilmu nyingi sana, na amewarudi vizuri sana watu wa ilmu al-kalam, ingawa wanasihi wanaovioni kuwa asisome kitabu hiki isipokuwa mtu ambaye amemakinika katika ilmu, kwa sababu ndani yake kuna shubuhati nyingi sana amezitaja Sheikh ulislam rahmatullah alayhi, kisha akazirudi vilivyo pale ndani, akazirudi vilivyo pale ndani. Tuje katika kitabu hiki, Sheikh ulislam asema, na haya maneno yako wazi sitayasherehesha sana. Qala wa amma at-tafwidh famin al-ma'lum anna Allah amarna bitadabbur al-Quran. Tukizungumzia tafwidh ni jambo lajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuizingatia Quran, wa hadhana ala aqlihi wa fahmi, akatuhimiza katika kuifahamu. Fakaifa yajuzu ma'a dhalika an yurada minna al-i'rad an fahmihi wa ma'rifatihi wa aqlihi, kif itakuwa vipi sawa tutakwe sisi kupuuza kuifahamu ile Quran na kuielewa ile Quran? Watu wa tafwidh wasema katika sifat usijaribu kufahamu, hii haifahamiki maana yake. Ndio watu wa bid'a utawasikia wakitishiwa wao na mashehe wao wanavyowapoteza na kuonya na wale vijana wale. Kwa nini? Tena utawasikia maneno yao yote ni qala Allah qala rasulu, usiwasadikishe wale. Sasa na wewe utasema qala Allah qala rasulu paka uchoke wewe. Yeye atasema nini? Ah, mkweli nilivyoambia. Si wasikia sema qala Allah qala rasulu wao. Ona, ashatengenezwa vizuri. Ambiwa hawa yao ni qala Allah qala rasulu mpaka wakudanganye wao. Yani mtu akudanganya na qala Allah wa qala rasulu. Sasa yeye akija kwako wewe utasema nini? Qala Allah qala rasulu. Si haya ndo shekhe wangu ananiambia. Anaambia hawa ataniambia qala Allah, kwa hivyo nsiwasikize kabisa. Ndio ukaona hata ukatoa aya ngapi wewe, toa na hadithi unazozitaka, jamaa hawaelewi kabisa, sababu ashaambiwa yeye. Tena wale bana kwa aya na hadithi, pale utaambiwa hadithi na aya tu, hawatoki nje hapa, ndio wakudanganya sasa.
Na wewe unayesema kweli watumia nini? Wallahu almusta'an. Ila an qala وحينئذ فيكون ما وصف الله به نفسه في القرآن أو كثير مما وصف الله به نفسه لا يعلم الأنبياء معناه بل يقولون كلاما لا يعقلون معناه. أعوذ بالله. Ikiwa ni hivyo wasema itakuwa kile alichojisifu Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake katika Quran au mengi katika yale aliyojisifu nao Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake, mitume wenyewe hawaelewi maana yake, bali wazungumza maneno ambayo hayaeleweki maana yake. Ndiyo maana ya tafwidh almaani, kuwa mitume wenyewe wazungumza maneno ambayo hawajielewi, ndiyo maana yake. Qala wa ma'lumun anna hadha qadhun fil Qur'ani wal anbiya, na yajulikana wazi huku ni kuitia dosari na kuitia upungufu Qur'ani na mitume. Idh kana Allahu anzala al-Qur'an wa akhbara annahu ja'alahu hudan wa bayanan linnas. Sisi tunajua kuwa Qur'an Allah alipoiteremsha akaijalia ni uongofu kwa watu waifuate, sio? Na akaibainisha kwa watu waifuate. Wa amara ar-rasula an yuballigha al-balagha al-mubin wa an yubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wa amara bitadabburi al-Qur'ani wa aqlihi, akamwamrisha mtume wake afikishe tena aweke wazi na abainishie kwa watu kile alichoteremshiwa, na akaamrisha watu waizingatie Qur'ani na kuifahamu. Wa ma'a hadha fa ashrafu ma fihi wa huwa ma akhbara bihi ar-rabb an sifatihi. Pamoja na haya, kile kilichokitukufu zaidi ndani ya hii Qur'ani ambao ni ile habari Allah aliyotupa kuhusu sifa zake, la ya'lamu ahadun ma'nahu, hakuna anayejua maana yake. Fala yuqal wala yutadabbar, watu wasifahamu wala kuizingatia. Wala yakunu rasul bayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na mtume awe hakubainisha kwa watu kile alichoteremshiwa. Wala balagha albalagh almubin, wala hakufikisha ufikisho ulio wazi ile risala aliyopewa. Wa ala hadha at-taqdir, هذا الوجه الثاني الآن يرد عليهم. وعلى هذا التقدير فيقول كل ملحد ومبتدع، كلا ملحد ومبتدع atatuambia sisi tukikubali haya, الحق في نفس الأمر ما علمته برأيي وعقلي، haki ni ile ambayo nitaijua mimi kwa akili yangu na rai yangu. Walaysa fi nusus ma yunaqidu dhalika, wala hakuna katika nusus inaopinga kile ninachokifikiria mimi kwa rai yangu. Lianna tilka nusus mushkilatun mutashabiha, kwa sababu nusus zenyewe ni mushkila mutashabiha, hazieleweki. Wala ya'lamu ahadun ma'naha, wala hakuna yote anaelewa maana yake. Wama la ya'lamu ahadun ma'naha la yajuzu an yustadalla bihi, na kila ambacho watu hawaelewi maana yake vipi utachukua dalili wewe? Ulete aya wewe ndiyo dalili. Qala Allah Ta'ala, mimi nakwambia hiyo haifahamiki, hebu iondoe hapa. Kwa hivyo tukatae Qur'an. Nini akili yangu? Akili yangu ndo sawa inavyosema. Fayabqa hadha alkalam saddan libab alhuda walbayan min jihati alanbiya, itakuwa kuitakidi itikadi kama hii ni kufunga mlango wa uongofu na kubainisha upande wa nani? Wa mitume. Wa fathan libabi man yuaridhum, na kufungulia mlango wale wapinzani wa mitume. Wayaqulu, wasema innal huda wal bayan fi tariqatina la fi tariqi al-anbiya, uongofu uko katika njia yetu, si njia ya nani? Ya mitume. Liannana nahnu na'lamu ma naqul wa nubayyinuhu bil adillati al-aqliyya, kwa sababu sisi tukifahamu tunachokisema na kukibainisha kwa dalili za kiakili. Wal anbiya la ya'lamuna ma yaquluna fadlan an yubayyinu muradahum, na mitume wenyewe kile walichoteremshiwa hawakielewi, fadlan ya kubainisha makusudio yake. Watabainisha vipi makusudio yake na wenyewe hawaelewi? Muona madhhabu mfawidha ilivyo mbovu. Kisha akasema Sheikhul Islam, fatabayyana anna qawla ahli at-tafwid alladhina yaz'umuna annahum muttabi'una lis-sunnati was-salaf, piga mstari hapo, min sharri aqwali ahli al-bid'i wal-ilhad, min sharri aqwali ahli al-bid'i wal-ilhad. Katika aqwali za ahlul bid'a hii ndiyo kauli mbovu kabisa katika zote, kauli mbaya sana.
Ambao lau kama mtu ataitakidi atakuwa amejitia kwenye upumbavu mkubwa sana. Safa. قال الشيخ العثيمين في هذا الكلام الرصين، وهو كلام سديد من ذي رأي رشيد وما عليه مزيد، رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا به في جنات النعيم، وأنا كذلك لا أزيد على ما قاله ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه، ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.